Kwa hiyo tunao watumishi wa Mungu wako katika madhabahu, watajitambulisha wenyewe, lakini watatupa neno na hatimaye tutakwenda kumshukuru Mungu. Tutakwenda kuvipiga vita vya imani Mungu mpaka, yani tunamwambia Mungu sasa mpaka ieleweke. Umesema hapa duniani mara 100, tunazitaka baraka za hapa. Huko mbinguni najua tunakuja tu. Maadamu tumeachana na ulimwengu, tumeachana na dhambi za kiulimwengu, na tunaye damu ya Yesu naye tutakasa kila itwapo leo. Mbinguni tunakwenda, lakini tunahitaji hapa duniani kwanza mara 100 kama ahadi ya Mungu ilivyo itimie kwa kila mmoja mmoja wetu. Sema amina kubwa. Amen. Basi kwa kusema hivyo, naomba usimame niombe, nimlete kwako mtumishi wa Mungu. Yeye atamtambulisha na mama, alafu ataendelea kutupa mkate kutoka mbinguni. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu nakubariki sana Bwana kwa kuwa unatupenda. Ninakuinua na kutukuza tena Bwana kwa wakati huu ambao ni wakati wako. Yesu wa Nazareti, ninakusii, hebu Bwana usituache ukiwa, hebu Bwana usituache upweke. Mtumishi wako anapokwenda kusimama, Bwana mfunike kwa utukufu wako na uweza wako. Mungu aachilie kila ambacho ulikikusudia. Bwana, inawezekana kabisa ni kile kile ambacho ningekisema mimi ndicho atakachokisema yeye, kwa sababu Roho ni yule yule na maandalizi ya kuhudumia kanisa la mji wa makimbilio ni yale yale, na kile ambacho Bwana majeshi kilikuwa katika ratiba yako hakiwezi kupindishwa wala hakiwezi kukatishwa wala hakiwezi kuharibiwa na ratiba za kibinadamu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Mtu mmoja na apige kelele aseme amen. Shangilia kwa makofi mengi na vigelegele wakati namleta mtumishi wa Mungu. Amen, amen.
Haleluya! Tusalimiane kwa kupungiana mikono namna hii. Asante. Basi nawasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Jonas Boniface, naomba tukae. Jina langu naitwa Jonas Boniface Rwengeka. Nimekuja kwa ajili ya swala lile la jana la sherehe, lakini siko peke yangu, nimekuja na mama mke wangu, mama mchungaji tunayetumika naye kwenye kazi ya Mungu, ananitia moyo, ananifaa kikweli kweli. Kwa hiyo naomba nimkaribishe ili naye asalimie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nawasalimia katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu aliyetuongoza katika safari yetu kutoka Kigoma hadi mahali hapa Morogoro. Kweli tunamshukuru Mungu. Kweli shetani alipinga safari yetu. Mara treni wanatuambia kwamba inakuja, haiji, mara wanawasogeza masaa na nini. Lakini tunachomshukuru Mungu ni kwa kuwa Mungu alikuwa upande wetu, alituongoza mpaka akatufikisha salama. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwa majina yangu naitwa Sabera Filipo au Sabera Jonas, kwa sababu Filipo ni baba yangu mzazi na Jonas ni baba yangu mlezi ambaye ndio huyu hapa. Kweli namshukuru Mungu, tunatumika naye vizuri, tunaendelea naye vizuri. Mungu ametenda miujiza kwa sababu ametupa kanisa zuri, tunaendelea nalo vizuri mpaka hivi. Toka tunatoka mahali pale nyumbani, tunafika tu Kigoma kupanda treni, tunaanza kupigiwa simu kwamba wametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto kama anakupenda, anapenda ukiwa upo nyumbani, lakini ukitoka anajisikia vibaya. Kwa hiyo tunachomshukuru Mungu mpaka hivi kila dakika na kila saa wanatupigia simu kutusalimia na kutuambia kwamba wameshatukumbuka. Mungu awabariki awasamehe.
Lakini wanalingana, alafu wanapendeza, wanafanana. Asante, barikiwe sana. Nitoe shukurani zangu za dhati kabisa za kifamilia, hasa kwa baba askofu, lakini na kamati yako yote, lakini pia kwa kanisa nzima kwa ushirikiano wenu. Kwa kweli kama familia tusingeweza, lakini nimefanya mambo makubwa makubwa makubwa, na familia haina uwezo wa kuwalipa, ila yule mliyemtumikia yeye ndiye ana uwezo wa kuwalipa, na yeye anajua mlipe kila mtu kwa kazi yake gani aliyoifanya.
Kwa hiyo Mungu awabariki hata kwa sherehe ambazo nimesikia tena ziko mbele, basi fanyeni, msipozimia mioyo Mungu atawalipeni. Lakini hii kama safari yangu ya pili kuwepo hapa katika madhabahu hii. Niliwahi kuja kipindi fulani, ilikuwa ni siku ya vijana. Kwa hiyo nilifundisha, baba alinipa nafasi nikawa nimefundisha vijana CGM. Si kama watakuwa wangapi walikuwepo siku hiyo? Ilikuwa zamani sana, miaka ya nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo iko hivyo, hii kwa hiyo ni kama safari yangu ya pili sasa. Haya, moja kwa moja tuende kwenye neno la Mungu. Tutakachojifunza leo, somo letu linasema vitisho vya shetani kwa wana wa Mungu. Tutakachojifunza leo kinasema vitisho vya shetani kwa wana wa Mungu. Yameelezwa mengi ambayo mengine alikuwa anagusia gusia maeneo hayo. Na kabla sijaendelea nitoe mfano huu. Alikuwepo mama mmoja, yeye alikuwa na mume, lakini yule mume wake alikuwa hakumwamini Yesu. Kwa hiyo wakati anaendelea anakuja kwa yani, anaenda kwenye chama cha WWI, anakwenda kwenye maombi. Yani alikuwa anamtumikia Mungu. Lakini siku moja yule baba akafikiri, hivi huyu mama kweli hiki anachokifanya anaenda narudi, anamaanisha ni vitu viko ndani kweli au anaigiza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akataka siku moja akasema ngoja nijaribu nione vitisho. Tuko kwenye vitisho vya shetani kwa watu wa Mungu. Siku moja akamwambia, kesho Jumapili hautaenda kanisani, tutakuwa shamba, tutakuwa kulima. Akasema, baba wewe unajua mimi nakuwepo kanisani. Akasema, yani kesho. Najua tumekaa muda mwingi hatujafahamiana. Tumekuwa nikipanga ratiba na niomba tutakuwa kwa yani, nikipanga tena sio nitakuwa kwenye maombi. Sasa kesho utanifahamu mimi ni nani. Ile asubuhi tu akaamka mapema akaanza kunoa kisu. Yule mama alipoona akamuuliza, baba, leo kuna msosi wa kuku, mbona unanoa noa kisu? Akasema, nilikwambiaje jana? Nilikwambia ni leo itajulikana mbivu na mbichi. Ukikatiza tu utaona kitakacho kutokea. Akamuuliza, kumbe baba unanoa kisu kwa ajili yangu? Sema ndio maana yake, unauliza jibu tena. Hilo sio swali, unauliza jibu. Si nikwambia tangu jana. Akasema makubwa. Akasema ndio makubwa hayo hayo, na atazidi kuwa makubwa. Ile mama akafikiri sio nini, akaanza kujiandaa. Anajiandaa na yule baba tena, na yeye anaandaa. Muda ulipofika akamwambia, sasa masaa yamefika, nataka niende. Akamwambia, yani wewe leo utachagua mambo mawili. Maana niko nasikia harufu ya damu kabisa. Yaani leo lazima nimwage damu. Akachemuka kabisa, akabadilika. Lakini ni vitisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akasema leo, yani leo lazima ifahamike. Kwa sababu ni heshima ya kambale sasa. Baba ndevu halafu mama ndevu. Akamwambia haya njoo. Masaa akafika, akamwambia kaa hapo, akakaa. Akasema sasa nataka utamke neno moja. Akachukua kile kisu. Hapa tuko, akafunga na milango. Yaani nataka leo kieleweke. Akasema sasa naomba utamke neno moja kwamba mimi na Mungu ni nani mkubwa. Ukisema tu ni Mungu, hapo hapo tunakata moja kwa moja kichwa. Halafu nafunga, kwa nimeshafunga, halafu naondoka. Na utaniona tena. Ili ukisema wewe ndio mkubwa, haina shida, utaishi. Sasa tamka haraka. Kwanza niko nasikia kama harufu ya damu ina tamka haraka. Mimi na Mungu nani mkubwa? Sema haraka. Nani Mungu nani? Mkasema ni wewe. Oh. Sijasikia vizuri, ila thibitishe. Sijasikia vizuri. Mimi na Mungu nani mkubwa? Tamka tena, tamka, sema ni wewe. Oh. Akamwambia kila siku panda teremka, unaenda kwenye maombi, unaenda kwenye vijana wa mama, unaenda unapanda teremka. Mimi ndio mkubwa kweli kuliko Mungu. Akasema Mungu ndio mkubwa. Akasema tayari ulishaharibu. Tayari kumbe imani yako na maombi yako na mambo yako ulikuwa unafanya, ulikuwa haumaanishi, ulikuwa unaenda tu na kurudi. Kumbe hakuwa na uhakika na kile ulichokuwa unakifanya. Baada Ya muda akasikia moyo unamuuma. Mungu Yesu anasema umenisaliti kweli. Akaanza kulia akagaragara, akamwambia nilikuwa nakupima tu. Aliumia mno. Yaani hakupata amani kabisa mpaka alipoenda kwa mtumishi wa Mungu mchungaji akasema naomba uniombee rehema. Nimemkufuru Mungu kabisa. Bwana tuhurumie. Kwa kweli shetani ana vitisho. Sasa twende kwenye neno la Mungu. Tutakwenda kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa pili. Sijemu hapo somo.
Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua ya kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Achia hapo. Biblia inasema Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua watu wa Mungu. Sauli akazidi kutisha. Yaani sisi kama ni wana wa Mungu ambao Mungu alituita, anasema wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kuwa wana. Kwa hiyo na ninyi ni miongoni mwa watu waliompokea Yesu, si ndivyo? Kwa hiyo hili somo maana yake linakuhusu wewe. Sasa unapokuwa umempokea Yesu, basi elewe tayari una vita na shetani. Uwe binti, uwe kijana, uwe baba, uwe mama. Tayari umetangaza vita. Utaona yale yaliyokuwa hayatokei yanaanza kutokea katika maisha yako. Hata wale waliokuwa marafiki zako utaona wanaanza kugawanyika. Kwa sababu tayari shetani una vita baina ya wewe na shetani. Falme zimegawanyika. Ulipokuwa bado uko kwa shetani kulikuwa hakuna shida. Lakini kwa sababu sasa umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi, umempokea Yesu, tayari vita umetangaza. Kwa hiyo shetani atajitahidi kwa namna zozote ila kurudishe kule ulikokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haijalishi, pengine inaweza kutokea kwa mke wako, naye shetani akapita kule kule na ataonekana na tisha, ataonekana na nguvu, ataonekana na mamlaka, yaani itakuwa tofauti na vile ulivyozoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na Sauli akatisha. Yaani shetani, kwa nini tunasema ni vitisho? Ni vitisho kwa sababu tunazo ahadi nyingi za ushindi mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema utapita katika maji mengi kama kitisho, lakini hautaangamia. Biblia inasema utapita katika moto, hautateketea. Kwa hiyo kila chochote kinachotokea kwetu ni vitisho, kwa sababu ushindi uko mbele. Kwa hiyo yanatokea, na kila mtu ana kitisho chake. Hata si wachungaji tunavyo vitisho. Kila mtu ana kitisho. Ukiwa mwenyekiti wa kwaya na wewe utakuwa na kitisho. Vitisho vinaweza kutokea hata ndani ya wale waimbaji wenzako. Wanakudharau tu. Hata kama una maono mazuri, una mipango mizuri, lakini kama wanakudharau tu, wanaona wewe haufai. Sasa kwa kitisho kile unawaza bora uviache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hii hali inatokea kwa mtu yeyote yule, hata kwenye kazi kule, kazini kwako kule, kuna uwezo kuwa na kuna kitisho kinachoweza kupinga ili usiendelee na maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kitisho. Unapokuwa umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi, tayari vitisho vitapatikana. Lakini tunapojifunza somo hili ili kuonesha kwamba chochote, hata kama kitakuwa kigumu, hata kama kinaonekana ni kikubwa, ukihesabu kama kitisho. Unajua, ili ushinde dhambi uidharau, ili umshinde adui umudharau. Lakini unapoendelea kumuona kama ni mkubwa, basi wewe unaonekana wewe ni mdogo. Na ukishaona wewe ni mdogo, tayari unaonesha wewe hauwezi. Sasa lakini tunaye Yesu na ametushindia, tumepita katika mambo mengi. Unajua shida nyingine inayotokea huwa sisi tunapopata vitisho au majaribu hatukumbuki yale yaliyowahi kutupitia na tulivyoyashinda. Yaani kila likitokea tena unaona mtu wa Mungu na anaangushwa na kitu kidogo wakati ameshashinda mambo makubwa, mambo mazito.
Lakini unaona anaanza anashindwa na kitu kidogo. Mbona wewe umeweza mambo makubwa, na yule aliyekuwezesha yupo mpaka leo na atakusaidia, wala hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unashindwaje? Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania tuna wingu la mashahidi. Tuna eneo tunalojifunza. Na ukipata tatizo wewe, ukisoma Biblia utawaona wengi waliopata matatizo hata zaidi ya hayo ulionayo, lakini walishinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo vitisho huwa vipo, na wewe una kitisho na mimi na kitisho na mwingine ana kitisho, lakini kila chochote kinachotokea kihesabu ni kitisho. Ukisha kihesabu ni kitisho cha kidharau, na hatimaye utaona ushindi huko mbele yako. Haya, soma tena sura ya 4 na mstari wa 16. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 16.
Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, wakisema tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Amen. Ile 16, soma hiyo 16.
16
Hiyo hiyo.
Wakisema 4:16 Wakisema tuwafanye nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita
Achia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kisa cha kiwete mmoja ambaye akina Petro alimwombea akapona. Na yule kiwete wengi walikuwa wanamfahamu, walimuona, na alikuwa na ndugu wengi maeneo yale, na ile ishara iliyofanyika ilikuwa dhahiri. Wote waliona, wote walishuhudia muujiza wa kuponywa kwao. Wakasema pamoja na hayo, hata kama ni kweli amefanyika, hatuwezi kuacha hivi hivi. Yaani hata kama wewe ni mchungaji, shetani anafahamu. Hata kama wewe ni mwimbaji, shetani anakufahamu. Hata kama wewe ni mpiga vyombo, shetani anakufahamu. Lakini hawezi kukuacha hivyo hivyo. Yaani shetani hawezi kukuacha hivyo hivyo. Lazima tu kwa hali yoyote anakufahamu kabisa. Na ndio maana mtu anasema hivi shetani hanifahamu. Anakufahamu, na kwa kukufahamu kwake ndio maana anakuja. Biblia inatoa tahadhari, inasema aliyesimama angalia asifanyeje?
sianguke.
Asianguke. Anajua kabisa, anasema ni kweli haya yaliyofanyika yako dhahiri, lakini hata kama yako dhahiri tuyaache hivi hivi? Hapana. Na kwa kuwa tuwezi kuacha hivi, tuwatishe, tuwaambie wasinene kwa neno lolote kuhusiana na huyu Yesu. Wasiseme habari ya Yesu isisikike, jina la Yesu lisisikike, hata kama kupitia hawa watumishi wametenda muujiza mkubwa ambao dunia na watu wengi wameshuhudia, lakini hatuwezi kuacha. Mnaimba vizuri kweli, ni kweli, na shetani anajua mnaimba vizuri. Una huduma nzuri, ni kweli, shetani anajua una huduma nzuri, lakini hawezi kukuacha uendelee na hiyo. Lazima alete kishawishi cha kukudhoofisha, ili cha kukuondoa mahali pale ambapo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anasema ni kweli yaliyofanyika yako dhahiri, lakini hatuwezi kuacha. Wengine walikuwa ni marafiki, wametenda, umeombea watu, umefanya, umeshauri watu, umefanya mambo mengi mengi ya kimungu, sawa, na yameonekana, na Bwana amejifunua kwako, hata kupitia maombi yako, hata kupitia huduma yako, kweli Mungu ameonekana. Lakini hata kama Mungu ameonekana, shetani hawezi kukuacha kwa sababu ana vita na wewe. Kwa kuwa umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi, umempokea, umekuwa mwana wa Mungu, hawezi kukuacha hivi hivi, lazima afanye mashambulizi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akawatisha, akasema tuwatishe, tuwaambie wasinene habari yoyote kuhusiana na Yesu. Hiki nacho kwao kilikuwa ni kitisho, akasema tunawatisha hata kama yamefanyika, lakini lazima tuwatishe. Kwa vitisho vipo, lazima utishwe. Yaani hata kama una nguvu ya Mungu ya kiasi gani, hata kama unanena kwa lugha, lazima utishwe ili usiseme kuhusiana na usiendelee na huduma yako.
Usifanye kile ambacho Mungu anapenda. Usifanye mapenzi ya Mungu, anakutisha. Haya, malizia hiyo Danieli 3:15 kwenye vitisho, alafu tuingie kwenye cha kufanya sasa. Danieli 3:15. Tunaweza kushindaje? Tunaweza kufauluje?
Kitabu cha Nabii Danieli sura ya 3 mstari wa 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vema, bali msiposujudu mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mkono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Ishia hapo. Ile 15 anasema, basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda, filimbi. Ni habari wameeleza watoto wakati wanaendelea na mafundisho yao kwamba Belshaza aliweka sanamu na akawa amehitaji watu waiabudu. Kwa hiyo hawa wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakakataa kuabudu. Kwa hiyo anawapa kitisho, anawaambia hivi, kama hamuwezi kuabudu, kama hamuwezi kusujudia hii sanamu, saa hiyo hiyo mtatupwa katika tanuri wakalo moto. Kitisho. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia mbele yenu kuna tanuru inayowaka moto, ila mkikubali sawa, lakini mkikataa mbele yenu. Na anauliza, ni nani yule Mungu atakayewaokoa na huu moto? Nani Mungu aliye na uwezo wa kuokoa? Na kweli, kwa hiyo yeye akawatisha kwamba hakuna Mungu atakayewaokoa. Lakini wao wamekuwa na Mungu, wamemuona Mungu mida mingi, wamemuona akiwasaidia, wana ushuhuda wa utendaji wa Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawatisha, anawaambia hakuna Mungu anayeweza kuwaokoa na hii na mkono wangu, kwa sababu mkono wangu ni mkubwa na moto uko mbele yenu, na hakuna Mungu anayeweza kufanya kitu cha namna.
Amen.
Kwa hiyo akawatisha. Alifahamu kabisa kwamba hawa ni watumishi wa Mungu sawa, lakini lazima vitisho vifanyike ili kuwarudisha nyuma, ili kuwadhoofisha. Sasa twende hapo sasa kutotishika sasa, yani majibu kwa ufupi tu. Danieli 3 hiyo nani hapo hiyo 16. Tusikie majibu yaliyofanyika, kilichofanyika hapo.
Kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Amen. Majibu wanasema hivi, sisi hatuna haja ya kukujibu katika jambo hili, ila Mungu huyu tunayemtumikia anaweza na ataweza. Huyu Mungu tunayemtumikia, yani haina hata haja ya kukujibu. Yani maana yake walikuwa na uhakika na yule Mungu aliye naye. Muda mingi tunapata majaribu, tunapata shida ili kupima kile ambacho kile unachokifanya. Unafanya kweli kwa unakifahamu, unafanya kweli kwa kumaanisha. Unakuwa unaimba mida mingi, Mungu ni mtenda miujiza, Mungu ni wa ajabu, Mungu ana nguvu. Sasa linapotokea kwako sasa, ili udhihirishe ile nguvu ya Mungu ilivyo, unaona mtu anayeyuka mapema tu, mtu anadhoofika. Kwa nini udhoofike wakati umesema, umeimba pengine nyimbo nyingi za waimbaji umezitunga wewe, za kuonesha kwamba Mungu ana nguvu, za kuonesha kwamba Mungu ana uweza, za kuonyesha kwamba Mungu ana mamlaka. Sasa yanatokea kwako, unayeyuka tena asubuhi. Na maana ulikuwa unatudanganya. Uelewe hivyo vilikuwa ni vitisho tu vilivyokuja kwako ili uthibitishe kile ambacho unakisema.
Ili uthibitishe kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo hawa watu wakasema haina hata haja ya kukujibu, ila Mungu tunayemtumikia ana uwezo, ana uwezo na ataweza.
Amen.
Sio swala rahisi kama pengine hakiko ndani, haviko ndani. Walikuwa na imani thabiti kabisa. Mbele yao kuna moto na wanajua moto ulivyo, lakini wanasema pamoja na huo moto bado Mungu tuliye naye yeye ni moto ulao.
Amen.
Amepita, nimepita katika mambo mengi, tunaona Mungu anasimama, tunaona Mungu anatutetea. Kwa hiyo bado Mungu yupo na yuko tayari kutusaidia hata katika jambo hili, yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mida mingine yale majibu yetu, yale maneno yetu, yani mtu anaona jaribu lilivyo, yani anavyoongea inadhihirisha kabisa, na shetani anapata nafasi kwamba huyu ni kikazana atashindwa, kwa sababu maneno yake sio ya matumaini tena. Mtu mwingine anaenda kumtia moyo na kusema, mama, vipi hali yako? Hali inazidi kuwa mbaya kabisa, lakini Mungu atakutia nguvu. Hapana mchungaji, naona kama naendelea unapingana na muujiza wa Mungu tena. Likubali neno likusaidie, likubali neno likuvushe hapo ulipo.
Amen. Amen.
Unakataa tena. Kwa nini unakataa tena wakati muujiza umesogea karibu? Wewe lisikilize lile neno linalotoka, kwa sababu ndio majibu ya Mungu hayo.
Amen. Amen.
Sasa inakuja unakataa tena kwamba hamna kwa kweli, hali inazidi kuwa mbaya. Na kile unachokikiri, kile unachokisema ndicho kitakachotokea kwako.
Amen.
Vingine unavitengeneza wewe mwenyewe. Kwani usiwe jasiri? Hawa wanasema hivi, sisi hatuachi.
Amen.
Na huyu Mungu tunayemtumikia ana uwezo, ana uwezo wa kufanya hivi na ataweza. Tena kwetu sisi wenyewe hawa.
Amen.
Unajua kashetani kana dharau dharau kweli. Kanapotokea kanatokea kama kenyewe ni kakubwa, halafu wewe ni mdogo. Wakati Biblia inasema hivyo, mmepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Amen.
Unaferi wapi wewe?
Amen.
Unashindiwa wapi? Mbona ahadi nyingi na Mungu amekuwa akionekana. Unashindwaje kusimama na Mungu? Na pengine jaribu limepita kwako ili usimame ueleze kweli ya Mungu ilivyo. Sasa mbona unayeyuka yeyuka tu?
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, muamini Mungu yupo,
Mwamini Mungu yupo, atakuvusha.
atakuvusha. Yaani inashangaza sana. Na mida mingine inatokea kwa mtu kabisa ambaye ulikuwa unasema yani huyu katika jambo hili halina shida. Kumbe yeye mwenyewe yule yule ambaye alionekana na imani kubwa, ambaye ilionekana kama yeye huenda ana viwango vikubwa, ndio unaona sasa huyu naye imekuwaje? Hata unamtia moyo, pengine imefanyika kwako kama darasa ili kupitia wewe uwatie moyo na hawa wengine walioko nyuma yako.
Amen.
Sasa kama wewe unayeyuka, nani sasa mwingine abaki? Kwa hiyo maneno yako yawe maneno ya kujenga, maneno yako yawe maneno ya kutia moyo. Hata kama uko katika jaribu, mwambie Mungu atanivusha hapa. Hata kama umefukuzwa kazi, mwambie Mungu ameamua nibadilishie kazi. Huenda mwanzoni nilikuwa hapa, lakini Mungu ananileta hapa.
Amen.
Ili kile kinywa chako kiumbe.
Amen. Amen.
Ish. Yaani ndio unajikunyata kabisa, unasema mimi ndio nina mkosi. Utakuwa na mkosi tena sio wa kawaida, kwa sababu unauita wewe mwenyewe.
Amen.
Kuna watu wa Mungu wanaokuwa na mkosi. Wamebarikiwa wote wanaoliitia jina la Bwana.
Amen.
Maneno yako, maneno yako. Yaani maneno yako yanaweza kupitia maneno yako yakaleta ushindi, na kupitia maneno yako yakaleta kushindwa. Kwa maneno yako mwenyewe, kwa tamko lako mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hawa maneno wanashinda kwa maneno, kwamba Mungu tuliye naye. Sasa haina hata haja kwenye habari ambayo inaeleweka. Walishinda, walishindwa kwa kauli zao zile zile.
Shinda.
Ngoja nikupe usome hapo. Hiyo teremka hapo. Hiyo 16. Tuone matokeo yake hapo kwa ufupi.
Mstari wa 18 nasema, bali kama sivyo ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshach na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliomshika Shadrach, Meshach na Abednego. Na watu hao watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadreza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi nawaona wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana madhara, na sura ya yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadreza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena.
Achia tu hapo. Mpigie Bwana makofi. Kwamba lile neno walilolitamka kwamba Mungu tunayemtumikia ana uwezo na ataweza. Kwa hiyo Biblia anasema Mungu analiangalia neno lake alitimize. Kwa hiyo kile unachokitamka, kwa sababu ni neno la Mungu, Mungu analifuatilia na analitimiza. Kwa hiyo kwa sababu walisema Mungu tunayemtumikia ana uwezo wa kutuokoa na atatuokoa, na kweli alikuwa na uwezo wa kuokoa na akawaokoa.
Amen. Amen.
Neno, maneno yako, maneno ya kinywa chako. Ni vizuri, nimesikia anazungumzwa mengi hata kwa habari hao walioenda kwenye semina huko. Nasema yameongelewa mengi hata kwa habari za watoto na nini. Na ni kweli mida mingine hasa wamama tunapowaombea kama baba mchungaji alivyoombea hapa, tunaombea baraka tele, lakini pale watoto wanapotukasirisha tunaanza kubatilisha maombi haya yaliyoombewa hapa, hapo tunaeleza kitu kingine tena. Tunatamka hapa ametamkiwa mambo mema, halafu yale mambo mema tunayaondoa sisi, hapo tunamtamkia kitu kibaya eti kwa sababu ametuudhi. Sijajua huku, lakini maeneo mengine mtoto anapokuwa amemkasirisha mzazi, muda mwingine wanatamkaga mambo mabaya, anamtamkia jambo baya. Sasa unafanyaje hayo maneno yako hayo unayoyatamka? Ujue kinywa chako kinaumba. Sasa sisi tunatamka baraka kwa watoto, alafu wewe unatamka kitu kingine. Mpumbavu wewe, mjinga wewe. Sasa tumeombea, baba ameombea wanafunzi hapa ili matokeo yao yawe mazuri. Wewe tukitoka tunasema mpumbavu wewe. Halafu hilo neno lako likitimia, kitakachotokea mtoto atakuwa wa aina gani? Yaani mdomo wa maneno yako. Na ndio maana Biblia inasema kwa kupitia maneno hayo unayoyasema, kupitia maneno hayo utapata haki, na kupitia maneno hayo utapata laana. Kwa hiyo tuwe waangalifu katika kutamka, kwa sababu kile unachokitamka kinatimia. Hapa wanatamka wanasema Mungu tunayemtumikia atatuokoa na akawaokoa. Sio limetimia. Kwa hiyo tamka mambo mema ili apatikane mema katika maisha yako. Malizia mwisho kabisa, Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 19. Hapo tutakuwa kitabu chetu cha mwisho. Matendo ya Mitume sura ya 4 na mstari wa 19. Tuone watu walivyotishwa na majibu yao, fumbuzi, ushindi wao.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 19. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tu tuliyoyasikia na tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena kuwafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Maana umri wa yule mtu aliyefanyiwa ishara Hii ya kuponywa ulipita miaka 40. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu na makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako.
Basi ishia tu hata hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakauliza, hivi ni haki? Ni haki kweli kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Hayo maneno nayoniletea wewe jirani yangu yaliyo kinyume na maandiko matakatifu, ni haki kuyakubali ili tuzidi kuwa marafiki wewe na mimi, hafu niwe adui mimi na Mungu tuwe maadui? Ni haki? Hivi ni haki kweli kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu? Yaani sikubaliana na sauti yoyote inayoweza kuwa kinyume na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ndio kila kitu. Kila chochote kinachotokea, kinachosema, ukipime kupitia maandiko matakatifu. Nimeshukuru sana aliyesimama ameeleza habari za kusoma maandiko matakatifu. Ni vizuri ndugu zangu tusome maandiko matakatifu. Uwe na neno katika roho yako. Biblia na neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, ili hata yanapokuja yoyote basi uwe unayalinganisha na neno la Mungu, na utaona haya kumbe sio kweli, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi na haya nayo yamekuja hivi. Sasa hauwezi kupinga wakati hauna ule ukweli wake. Sasa anasema sisi hakuna haki ya kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Sisi tunamsikiliza Mungu, hakuna haki. Sasa wanasema, anawaambia hivi, hukumuni ninyi wenyewe, sisi hatuachi, hatuachi. Wapo watu walikuwa na huduma mbalimbali lakini walishaacha. Pengine wengine walikuwa waimbaji humu lakini walishaacha. Yamkini wengine hata kwenye matoleo ya zaka walikuwa wanatoa zaka lakini leo hawatoi tena, walishaacha. Yaani kile chema kabisa umekuwa ukitoa, unaona Mungu anavyokubariki, lakini leo hutoi tena, ulishaacha. Hapa anasema hatuachi kusema yale tuliyoyaona na kuyasikia. Usiache, hata kama magumu yatakuwa ya kiasi gani, usiache. Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Shida tumeacha. Hata kuna wapo wachungaji nao wameona mambo ni magumu, kazi imekuwa ngumu, wakaacha. Wapo viongozi nao tena baadaye waliona pengine wakwaya wasijemu, wakaona kama wanasongwa nao wakaacha. Tunaposoma hapa anasema hatuachi. Kwa hiyo mwambie jirani yako usiache. Hata kama majaribu yatakuwa yanatokea namna gani, usiache, kwa sababu yale mambo una uhakika nayo. Sasa kama kitu una uhakika nacho, unaachaje? Hivi wewe kama mnaenda na mtu na mmefika pale labda nyumbani kwako, mtu anakuambia sio hapa, nyumbani kwako ni kule. Yaani sio hapa kabisa, nyumbani kwako ni kule kule, sio hapa. Na wewe una uhakika kabisa kwamba nyumbani ni hapa. Yeye anakuambia nyumbani sio hapa, nyumbani ni kule. Unaenda kule anakokuambia. Kwa nini hauendi? Una uhakika kwamba pale ndio nyumbani pale. Sasa useme kwamba hapana, hiyo unaponiambia kule ni nyumbani, kule sio nyumbani, nyumbani ni hapa. Sasa wewe umeshaona Mungu kupitia huduma hiyo unayomtumikia Mungu, Mungu anakutendea, umeziona baraka za Mungu, zingine ambazo umeshuhudia hapa, lakini mtu anakuambia acha na unakubali kuacha. Na bwana mwenyekiti, umesongwa sana kabisa na waimbaji, bora hii hudumu iache. Sasa na wewe unanyamaza, unakuwa unasema mimi siachi, kama walivyosema hawa kwamba sisi hatuachi, kwa sababu ile huduma najua nimepewa na Mungu, na najua baada ya kumaliza hii nitapata malipo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wanasema sisi hatuachi kusema kile tulichokiona na kukisikia. Uwe na uhakika na kile unachokifanya, maana vitisho vinakuja, mawimbi yako yanakuja, upepo huko unakuja kupima huduma yako, kupima kazi yako, kupima kila chochote unachofanya kwa ajili ya Mungu. Sasa wewe kama utakuwa hauna uhakika na kile unachokifanya, basi utayumba, yaani utaishiwa mapema kabisa. Lakini ukihakikisha unakuta haina shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mama mmoja, kwa kumalizia, mume wake tena akamwambia, naomba leo. Yeye alikuwa haamini pia, tena imefanyika kule kule kwetu. Akakata fimbo kubwa tu, akamwambia, yani leo nataka nikuchape.
Yaani leo nataka nikuchape kabisa na hii fimbo yote itaisha na itaenda kukata na nyingine. Yule mama anasema hivi, sawa, haina haja wewe uende ukate. Mimi ngoja niende nikate. Hii ni saa 9. Unichape naona mpaka saa 9. Maana saa 9:30 si ndio tunaenda ibadani. Nafikiri nusu saa baba sinaweza kukutosha kama unanipiga nusu saa nzima. Akasema acha mimi niende nikate tu nilete unipige, nafikiri kwa nusu saa itatosha ili ukimaliza niende ibadani. Akakata ile fimbo. Akasema baba, fimbo hii hapa. Nimeshajiandaa. Akasema hii hapa. Naomba nipige kwa muda wa nusu saa hii maana nataka niwahi ibadani. Kwa hiyo nipige, ukimaliza tu namaliza nakimbia ibadani moja kwa moja. Hivi wewe mama una akili? Akasema ndio akili yangu hii. Kwa hiyo fimbo hii anza nichape, niko naangalia masaa, kama napiga mgongoni, kama napiga kichwani, kama napiga wapi, piga tu, niko naangalia saa 9:30 nakimbia ibadani. Akamuuliza, hivi una akili? Akamwambia nazo akili nyingi. Ndio maana kwa heshima yangu nimeenda kukukatia, usisumbuke. Anza. Yule baba akasema, hivi huko kanisani kwenu mnakula nini? Ni vitu gani mnavyopewa mpaka hata utishiki kwa habari ya fimbo? Unaenda kukata fimbo wewe mwenyewe nikupige, eti nikupige kwa muda wa nusu saa nzima ili ishi uchomoke kanisani. Huko kanisani kuna nini? Akasema siwezi kukujibu kwamba kanisani kuna nini, ila nilikuwa naomba nikiwezekana twende wote kanisani ili uone kule kanisani kuna nini. Naomba kabisa tuende wote ili uone kanisa. Akasema na mimi kesho, ilikuwa Jumamosi, ilikuwa Ijumaa, ibada ya saa 9:30 ya Ijumaa, ibada ya katikati ya wiki. Kwa hiyo Jumapili twende wote kanisani ili uone kanisani kuna nini. Akasema kwa kweli ngoja na mimi nije nione huko kanisani kuna nini, mnakula vitu gani, huyo mchungaji wenu anawalisha vitu gani? Akasema yani twende uone anavyotulisha. Akaja pale akafika wanakaa. Akasema Mungu nitendee muujiza Bwana. Hii ndio siku ile iliyopangwa, naomba unitetee katika jambo hili. Mtumishi wa Mungu aliposema makahubiri, akapiga neno, akapiga neno, akapiga neno, baadaye akaita, haya, nani yuko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi? Tayari akakimbia yeye mwenyewe, akapiga magoti. Akamsalisha sala ya toba akamaliza. Akasema anasema akasema kuanzia leo na mimi nitakuwa naabudu hapa, machozi mengi. Tangu siku mpaka hivi ni mzee wa kanisa.
Amen.
Kwa nini? Yule mama hakuogopa vitisho. Pamoja na maneno yale ya vitisho, yeye alijibu kwamba hapana, mimi tu nipige kama naipiga, lakini ukimaliza naenda kumtumikia Mungu. Naomba tusimame.
Amen.
Vitisho vya shetani kwa watu wa Mungu viko vingi. Yamkini hata wewe unacho kitisho chako. Kweli unapotoka ibadani kama hivi unabarikiwa kabisa, lakini unapofika nyumbani sasa ukikutana vile vitisho unadhoofika, moyo unanyong'onyea, pengine mpaka unawaza sijui niache, na mwingine anakuambia bora uache, unaona na mimi niliviacha. Unakuwa na njia mbili sasa, kwa unaona majaribu yamekuwa mazito, hali imekuwa ngumu. Lakini kupitia maneno la Mungu limesema Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na atatuokoa. Pengine hata kule kazini kwako kuna changamoto nyingi, mambo mengi, vitisho vingi, majirani zako, marafiki zako nao wanakuwepo kwa ajili ya kuleta vitisho vya hapa na pale. Pengine nako kupitia kazi yako, kupitia watoto wako nako kumetokea vitisho, lakini bado yuko Mungu anayetamani kukuinua. Mawazo ya Mungu juu yetu ni mawazo mema. Anatuwazia mema. Anatamani tufanikiwe, tupate mambo mema. Adui ndiye analeta mabaya ili tudhoofike, tushindwe, lakini ushindi huu unatoka kwa Mungu ili atuinue tutoke hapo tulipo ili tufike katika viwango vingine. Sasa niombe tu kwa muda huu mfupi, pengine yupo mtu ambaye anahitaji Mungu amuinue, hata pengine kule kazini kwake vitisho vimekuwa vingi, pengine unawaza mengi, lakini bado Mungu yupo na hata leo Mungu atakuinua. Haijalishi tatizo lako, vitisho vimechukua muda gani, yeye hachelewi na wala hawahi. Yeye yupo, ni wa jana, ni wa leo, ni wa hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Naomba niombe, ni mtu yupi ambaye anahitaji kabisa awe wa kwanza kuinuliwa na Mungu katika siku hii ya leo? Yaani achomoke ili nianze naye kabisa, tuanze naye ili Bwana amuinue, awe wa kwanza kuinuliwa na Mungu. Nani ambaye yuko tayari ili sasa Mungu anapoinua wengine akuanzie kwa wewe? Haijalishi lile jambo ni kubwa la kiasi gani, wala imechukua miaka mingapi. Na yamkini hata hivi tuko hapa, unasikia kile kitisho kinasema ndani ya moyo wako kwamba haitawezekana wala haiwezekani. Umetumia jitihada nyingi lakini haufanikiwi. Naomba leo iwe siku yako ya kupokea, na Bwana yupo atakusaidia. Kama aliwatendea wengine, na wewe leo ni zamu yako ya kupokea. Wala usisikie sauti nyingine yoyote inayokuambia kwa haitawezekana. Yeye ni Mungu anayeweza mambo yote, na anasema hakuna jambo linalomshinda. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Mungu anatupenda, Mungu anatuwazia mema, Mungu anatujali. Hata hayo mapito ulionayo yeye anayafahamu, yeye anayaona, na yeye atakuinua. Mimi ninaelewa kabisa baada ya hapa mambo yatabadilika, atakuwa mapya. Yesu anasema tazama sasa yale ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Usisikie sauti inayokuambia haiwezekani. Wewe kiri kuwezekana, kiri ushindi katika majaribu ulionayo. Usiwaze kurudi nyuma. Wewe songa mbele tu, ziko baraka mbele yako, na wala sio muda mwingi. Sasa hivi sasa ziko hapo mbele. Kwa nini unavunjika moyo? Kwa nini unadhoofika? Mwamini Mungu yupo, na wewe ni siku yako ya kupokea. Basi kwa muda huu nimkaribishe Baba aombe kwa ajili ya yenu.
Weka mkono wako kifuani wakati naomba, mtumishi wa Mungu atakuwa anakuwekea mkono. Baba Mungu mtakatifu ishie milele, na kushukuru, asante kwa sababu wewe ni Mungu ishie. Wewe ni Mungu ambaye uliangalia neno lako na kulitimiza. Neno lako halitakurudia bure, Mungu wa mbingu na nchi. Uliwaona watoto hawa kwamba Bwana ni wahitaji mbele zako, e Mfalme. Na kwa kuwa Mungu amechukua hatua ya imani na kusogea katika madhabahu hii, e Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moto ule ulao ukashuke, moto ule ulao, moto ule ulao, moto ule ulao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Remashataya rabashataya rabash.
Mungu mkusurie kila mmoja aliyefika katika madhabahu hii.
Kwa jina la Yesu,
Mkuse Bwana, mkuse Mungu, mkuse Baba wa mbinguni, mkuse.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Mpe taji la moyo wake kwa jina la Yesu. Mpe taji la moyo wake kwa jina la Yesu.
Ramasheteya rabashataya bashataya.
Neema yako Bwana, neema yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Remashataya rabakashataya rabash. Yerabashataya rabashakasabakashaka.
Rikapo saramo kontriabosi. Pokea kwa jina la Yesu.
Remashataya rabakashataya rabash.
Bwana na akutane na taji la moyo wako.
Shakarabashakabakashaka.
Usiogope wala usifadhaike.
Shakarabashakabashate.
Bwana yuko pamoja na wewe kukupigania. Bwana yuko pamoja na wewe kukutetea katika jina la Yesu Kristo.
Mashataya bashakasakasakasakasaka.
Usiogope wala usifadhaike. Mungu wa mbingu na nchi yuko upande wako.
Shakabashakabakashakabakashaka.
Atakushika kwa mkono wa kuume, naam atatembea pamoja na wewe.
Ramashakarabashakabakarabasha. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Maadui zako watakuwa maadui zake kwa jina la Yesu. Usiogope, usiogope wala usifadhaike kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu ukuhifadhi na kukufunika katika jina la Yesu Kristo.
Shakarabasha.
Bwana yuko pamoja na wewe, atakuhifadhi, atakulinda, atakutunza, atakutangulia katika maeneo yote kwa jina la Yesu. Bwana na atende, Bwana na akutendee kwa fadhila na kwa rehema.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Bwana na afanye, Bwana na atende, Bwana na asikie kilio chako kwa jina la Yesu. Kama ulivyochukua hatua ya imani ya kumkimbilia Bwana, Bwana na akakufunulie katika jina la Yesu Kristo. Bwana na akutendee kwa fadhila na kwa rehema katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu, usimwache wala usimpungukie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante kwa sababu unaweza Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, nakushukuru.
Sawa, asante. Basi niombe kama kuna wagonjwa ili waje nao tuombe nao. Kama kuna wagonjwa ambao wanasikia hali zao za miili sio nzuri, basi waje tuombe nao. Kama kuna wadhaifu wa miili ambayo wanajisikia hali zao sio nzuri, basi njoo ili uombewe. Wewe ambaye unasikia hali yako ya afya sio nzuri, Ya Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, namweka Baba mikononi mwako Bwana. Ona mwili unavyoshambuliwa, mfalme wa uzima. Macho yako yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Naomba umponye Bwana wa uzima, uponyaji wako ukapenye katika mifupa, ukapenye katika nyama, ukapenye katika mishipa, apokee uzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Moto wako wa ajabu Bwana ukateketeze kila tatizo katika mwili wake kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Uwepo wako na nguvu yako Bwana ukashuke, usimwache Bwana, hata kama ni kubwa, hata madaktari wameshindwa, lakini wewe daktari wa madaktari unaweza. Naomba Bwana mfungu apokee uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapepo na majini kila nguvu zikashindwa na kunyamaza kimya. Uwepo wako na nguvu zako Bwana mfunike. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, unaona hali alionayo Bwana. Wewe ni mwenye huruma, umewaponya vipofu na watu wenye shida mbalimbali wamefunguliwa. Naomba na leo Bwana iwe siku ya kijana huyu, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Na haribu na teketeza na bomoa ngome zote za shetani zikashindwa na kunyamaza kimya. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa kuwa unaweza, unabariki, unatosha, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Sawa, asante, mpigie Bwana makofi. Basi baada ya hapo nitamshukuru Mungu na nitakuwa natoka katika madhabahu hii. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umesema na wana wako katika asubuhi ya leo. Naomba kawabariki Bwana, neno hili waliishi. Kusikia tu bila kutenda hamna chochote, tutakuwa tunajidanganya. Lakini Bwana, tunahitaji tulivyolisikia tukaliishi, ili tuone mafanikio na ushindi katika maisha yetu, ili tuzime na kushinda vitisho vyote vya shetani, hatimaye ushindi na mafanikio upatikane katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yaani watu wa Mungu, ngoja nikwambie, Mungu ni Mungu. Mungu anamuona kila mmoja, anayaona mahitaji yake, anajua ni nini ambacho watoto wake wanahitaji kwa sasa. Kila kitu anajua. Ukitaka kuthibitisha kwamba Mungu yeye ratiba zake zilishapangwa tangu ulimwengu kuwepo. Leo mimi niliandaa somo hili hapa. Naandika, usiogope wala usifadhaike, vita si vyako, vita ni vya Bwana. Hebu jaribu kutofautisha, kuna tofauti gani kati ya somo hili ambalo nilikuwa nimeandaa na somo ambalo amefundisha mtumishi wa Mungu? Kuna tofauti? Manake yeye amefunuliwa hivyo kwamba watu wanatishika, watu wanaogopa, watu wanakutana na vitu vidogo vinawaondoa kwenye laini. Na ndo hilo hilo ambalo Mungu ameniambia, waambie wanao wasiogope wala wasifadhaike. Mimi ni Mungu wao, nitawashika kwa mkono wa kuume, nitawavusha katika hayo wanayopita, wala wasiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Mungu anakupenda. Mungu anakutazama tangu unapokuwepo nyumbani mwako wiki nzima, anakuangalia unapita katika mapito gani, na anatafakari, anaona kwamba huyu kwa vyovyote, ngoja nimtie moyo, nimueleze, yamkini amejisahau. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana anasema hivi, vyote hivi unavyopitia ni vitisho. Na Bwana alikuwa ameniambia nikwambie hivi, usiogope wala usifadhaike. Hivyo vita unavyovita sio vyako, vita ni vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukasimame sasa, tumwambie Bwana tunakushukuru kwa sababu uliona vita sio vyetu, vita ni vyako, na ukweli umevipiga hivyo vita mpaka umemwangusha yule joka ambaye alikuwa akisimama kutupinga, kututesa, kuingilia katika uchumi, kuingilia kwa watoto wetu, kuingilia kwetu wenyewe. Tunaona kabisa maisha ya wokovu kama ni magumu, Hatuoni mpenyo, lakini Bwana akasimama akavipiga hivi vita. Sasa twende tukamwambie Bwana tunakushukuru, na bado tuendelee kuwa muamini Kristo kwamba vita hivi pigana wewe Yesu. Wewe unayeona kabisa kwamba kuna maeneo ambayo bado unaona kuna ugumu, mwambie Bwana hivi vita umeshasema ni vyako, sio vyangu. Naomba pigana, maliza hiki, maliza na hiki, hiki kilichosalia kiondoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Kila unachokiri kwa kinywa chako ndicho kitakachokuwa cha kwako. Anasema kwa kinywa mtu ukiri hata akapata haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kinywa mtu ukiri hata akapata haki. Mdomo, ulimi wako unaweza ukakiri uzima, mdomo wako unaweza ukakiri mauti. Kwa hiyo kiri uzima ili uwe na huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinywa chako tamka uzima kwenye uchumi wako, tamka uzima kwenye afya yako, tamka uzima kwenye biashara yako, tamka uzima kwa watoto wako, tamka uzima kwenye ndoa yako, tamka uzima kwenye huduma yako, na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu wewe umepewa haki ya kuitwa mtoto wa Mungu, na utaishi katika hiyo imani, na Mungu atafanya kitu kupitia hiyo imani ndogo ambayo unayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba praise team tafadhali, naomba wimbo wa kuabudu kwa ufupi sana, kwa ufupi sana. Twende mbele za Mungu tumwambie Mungu tunakushukuru. Asante kwa sababu unatupenda mno, na tusiache kuendelea kumshukuru Mungu.
Asante Yesu, asante,
Hallelujah. Yes Lord.
asante Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa wema wako, asante, asante,
Asante
Baba,
Asante.
asante
Asante.
Baba,
Asante.
tunakushukuru,
Asante.
twasema asante,
Asante.
asante
Asante.
Baba,
Asante.
twakushukuru
Asante.
Baba, asante, asante Baba, asante Baba, Baba kwa wema wako twakushukuru uliyoyatenda kwetu Baba, twakushukuru wewe Baba, twakushukuru Jehova Yesu, asante Bwana Baba, twaleta sifa kwako Yesu. Asante Baba, asante kwa yote Baba, asante Jehova. Baba, twainua mikono kwako.
Litie jina la Bwana. Litie jina la Bwana. Shukuru Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Mwambie Bwana ninakushukuru.
Mwambie Bwana nakushukuru kwa matendo yako makuu. Tamka mbele za Bwana matendo makuu aliyokutendea. Mwambie Bwana ninakushukuru. Kama sio wewe Bwana leo ningekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana leo tungelikuwa wapi? Mwambie Bwana asante.
Yesu, tunasema asante Mungu wetu.
Mwambie Bwana asante.
Yesu, tunakushukuru kwa matendo yako makuu.
Mwambie Bwana asante.
Yesu, tunakushukuru Yesu.
Yuko Bwana mabwana, Mungu wa miungu.
Wana mji wa makimbilio tunasema asante kwa maana umetupigania.
Yeye anasikia shukrani zako, anasikia sauti yako.
Asante kwa maana umetutetea. Asante kwa maana umekuwa upande wetu. Asante kwa maana nguvu zako zimedhihirika katikati yetu.
Leo tunapanda kupigia
Yesu tunakuinua.
ripo po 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 risekete ribosa ya raba.
Yesu tunakutukuza. Yesu tunakuazimisha. Asante Mungu wetu mtakatifu. Asante kwa uzima.
Kwa jina la Yesu Kristo Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, wewe unatosha Bwana, wewe unatosha.
Asante kwa neema yako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa mkono wako. Asante kwa ukuu wako. Mungu kwetu, wewe ni mkuu kwetu, wewe mwenye uweza kwetu, wewe mwenye nguvu kwetu.
Asante Mungu kwa kupigana vita dhidi ya maadui zetu.
Mwokozi ni wewe Yesu, mwenye nguvu ni wewe Yesu.
Asante Bwana, maana yule Leviathani hayupo tena, Leviathani hayupo tena.
Tunakuinua na tunakutukuza Yesu. Tunasema asante. Yekaramoshete ya ramakashata, remashata ya ramakashata, rekeshata ya ramakashata, remashata ya rakashata.
Bwana umemwangamiza katika ulimwengu wa roho, umemwangamiza kwa jina la Yesu.
Yesu tunakuazimisha kwa utukufu wako. Yesu tunakushukuru kwa neema.
Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
Neema yako ni nyingi kwetu, neema yako ni nyingi kwetu, uweza wako umekuwa mkuu kwetu.
Fadhili zake ni za milele,
Umetupigania Baba, umetutetea Yesu, umetutetea Yesu, umetutetea Yesu.
utukufu wake ni mkubwa kwetu. The mighty name of Jesus.
Kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina lako Yesu Kristo, nasi tunakushukuru, nasi tunakushukuru.
Oh, Rishateri Mose. Yesu wa Nazareti, Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Familia zetu, familia zetu, maisha yetu, kazi zetu, Baba umetutetea.
Na watoto wako wa mji wa makimbilio, pokea sifa, pokea sifa, mwamba wa miamba, pokea sifa.
Yesu kanisa letu, madhabahu yetu, Yesu umeitetea, watumishi wako Baba umewatetea.
Yesu, kama sio wewe Bwana, watoto wako tungekuwa wapi?
Kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakushukuru.
Kama sio wewe Jehova, leo tungekuwa wapi?
Rimashata ya raboshe,
Mwambie Bwana asante.
rekeshata ya raboshe, reboshata ya reboshata ya rabokashata, remashata ya rakashate, rekeshate ya raboshe, rekeshata ya rakashata, rekeshate ya raboshe, rekeshate.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana asante. Amepigana dhidi ya maadui zako, amekupigania.
Pokea shukrani zetu Yesu, pokea shukrani zetu Yesu, pokea shukrani zetu Yesu, pokea shukrani zetu Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu.
Hujaona kwa macho, lakini ukweli ndio huo kwamba hajakuacha wala hajakupungukia. Yeye siku zote yuko pamoja na wewe. In the name of Jesus, Father, we thank you.
Shukrani zetu, shukrani zetu, shukrani zetu Yesu zipokee, Yesu zipokee, Yesu zipokee, Yesu zipokee.
Father, we thank you. Father, we magnify your name. Father, we raise you up. Father, you are our master.
Mashata ya ramashate, rekeshete ya raboshete, rakashata ya rabasha, remashata ya rakashata, rekeshete ya remashata ya rabasha, remashata ya rakashata, rekeshete ya rabashata, yakaramakashata, reboshete ya yekaramashata.
You are our Redeemer. You are our King of the King. You are our master. Ura shekerimo Nani was alone. We need your power. We need your Holy Spirit power. We need your strength. We need your Holy Spirit power. Your mercy hand lay upon us, Lord. Yesu, mwambie Bwana asante.
Uzima umetupa wewe Yesu, umetupa wewe Yesu, njema umetupa wewe Yesu.
Mimi ni nani Bwana, nipo hata leo.
Neno lako ladumisha kwa watu wako kila siku, ili tuzidi
Mimi ni nani Mungu, nipo hata leo. Mimi ni nani Jehova?
Yesu. Tunakushukuru
Mwambie Yesu, mwambie Yesu akukumbuke, mwambie Yesu akuguse, mwambie Yesu akuguse.
Ramashata ya rakashata, rekashata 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 sabashata, rekashata rekashata, rekashata ramashata, rekashata ya ramashata, remashata ya rakashata, yaramakashata ya rakashata, rakashata ya
O Yesu, niko hapa. Mwambie Yesu niko hapa, niko hapa, niko hapa. Akuguse, akuguse tena, akuguse tena, akuguse tena, akuguse tena, akuguse tena. He is our master. He is our redeemer.
Kwa
Call him. Call him right now.
Yesu ni Mungu, Yesu ni uweza, Yesu ni Mungu, wewe ni Mungu mwenye uwezo.
He is here. He is here. Oh, usinyamaze. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, niko hapa Bwana, nikumbuke Bwana, nishike kwa mkono wako wa kuume.
Tunakuazimisha, tunakuinua ukuu wako Yesu, tunaziinua nguvu zako Yesu, tunauinua utukufu wako Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema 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 zako.
Asante kwa neema yako, neema yako katikati yetu, neema yako katikati yetu.
Mungu wa mbingu na nchi, jemedari wetu wa vita, guse mama huyu, guse mama huyu, guse mama huyu, guse binti huyu, guse binti huyu, guse kijana huyu wa kiume, guse kijana huyu wa kiume, guse baba huyu, guse, guse Bwana, guse Bwana, guse Bwana, guse Bwana, guse Bwana, guse Bwana, guse Yehova, guse mama huyu, gusa ndoa, gusa ndoa ya mama huyu, gusa
Mungu hakuna kama wewe, Mungu hakuna kama wewe, mwenye uwezo hakuna kama wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Rakashata ya rakashata, rakashata ya rabakashata, rakashata ya rakashata, rakashata ya rakashata, rakashata ya rakashata, rekeshete reboshete, rekeshete reboshete,
Iko salama, mji wa makimbilio iko salama, madhabahu yako iko salama, watumishi wako wako salama, wana wetu yuko salama, watoto wa mji wa makimbilio wako salama.
Bwana, achilia neema ya utakaso, neema ya rehema, neema na rehema, neema na rehema. Bwana, achilia neema na rehema kwa jina la Yesu. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema kwa ajili ya watoto wako, omba rehema kwa ajili ya baba zako, omba rehema kwa ajili ya wazazi wako.
Tunakushukuru mji wa makimbilio iko salama, na tunakusihi Yesu, zidi kuturehemu Baba, zidi kututakasa, zidi kutuosha, tusafishe Yesu, tusafishe Yesu, tutakase, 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 tutakase.
Omba, omba, omba. In the name of Jesus.
Tunanyenyekea mbele zako Yesu, tunanyenyekea mbele zako Yesu, tunanyenyekea mbele zako Yesu.
In the name of Jesus. Father God, Father God, lay upon us your mercy hand.
Turehemu na uovu wetu, tuoshe na dhambi, tuoshe na dhambi zetu, tuoshe kabisa Mungu, tuoshe kabisa Yesu, tuoshe kabisa.
Forgive us, O Lord. Forgive us, Father God, in the name of Jesus.
Rabakashata ya rabashata, rabakashata ya rabashata, rabakashata ya rabakashata, rakashata ya rekeshete, rakashata ya rekeshete, remboshata ya rabashete, rekashata ya rabakashata, rekeshete ya reboshata, rabakashata ya rabashata, rabashata ya rabakashata,
Rinse us your blood, Lord. Rinse us your blood, Lord. We will be clean. We will be clean like a steel in the name of Jesus. Rabba, ba, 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 ba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Mungu wangu, takasa watoto wetu, takasa watoto wetu, wasamehe Baba, wasamehe Baba, waoshe kwa damu yako, osha kwa damu yako, waoshe kwa damu yako, wasamehe Yesu, wasamehe Baba, wasamehe Mungu Yesu wa Nazareti, kwa yote ambayo Bwana umekutenda wewe.
rabakashata. Rehema zako Yesu, Mungu mwenye nguvu, rehema zikawe katikati yetu, msamaha wako Yesu Kristo ukawe ndani ya mji wa makimbilio, ukawe kwenye kanisa Tanzania, ukawe kwa watoto wote wako.
Yesu, wasamehe kwa makosa yote waliokutenda Bwana, wasamehe wajukuu zetu, wasamehe watoto wetu, wasamehe wake zetu Baba, tusamehe na sisi Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tusafishe Yesu, turehemu Baba, turehemu Yesu. Tumetenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumepungukiwa utukufu wako, tumepungukiwa utukufu wako, utukufu wako umepungua katikati yetu kwa dhambi zetu. Yesu turehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu.
Receive, receive, receive your forgiveness.
Tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, tumekufanya Mungu, tumekufanya Mungu.
Receive your forgiveness. God is upon you.
Tusamehe.
God is in your side.
Rabakashata, Ramakashata ya rabasha, Remakashata ya rabaka, Rabakashata ya rabaka, Remashata ya rakashata, Rekashata ya rabakashata, Remakashata ya rabaka.
Rakakakaka, ribosairabo, yantarabosi, rimabababa, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Yesu rehemu, rehemu madhabahu yako, rehemu watoto wako, msamaha wako ukawe katikati yetu, rehema zako zikawe katikati yetu.
Yeah, thank you, Lord. Thank you, Lord. Asante Bwana, asante Bwana. Wewe waweza, wewe watosha Yesu.
Yesu tusafishe kabisa, Yesu tuoshe kabisa.
Wewe ni ngome yetu, mwamba wetu. Wewe ni msaada wetu Bwana, usituache.
Yesu Kristo, tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako Baba, tusamehe.
Usituache Yesu, usituache. Watoto wa mji wa makimbilio wanakulilia. Wanakulilia, tunakulilia.
Yesu tusamehe, Yesu turehemu tena, Yesu tusafishe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuhitaji Baba mbinguni. Inua viwango vyetu vya huduma. Inua viwango vyetu vya uchumi.
Tusafishe Baba, safisha mji wa makimbilio, safisha
Inua viwango vyetu vya ufahamu. Inua viwango vyetu vya uelewa. Inua viwango vyetu Bwana majeshi vya kupenda mafundisho. Inua viwango vyetu vya kukutumikia wewe Jehova.
Ramashata ya rakashata, remashata ya rabakashata.
Katika jina la Yesu. Oh Father, we will Santa Rabasi.
Yesu tusafishe, safisha madhabahu yako, safisha watoto wako Yesu, turehemu na uovu wetu Yesu, tutakase kabisa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ye shekeri mosaya rabo. Katika jina la Yesu. Sante Mungu wa rehema. Sante Mungu wa rehema. Yesu, takasa.
Remashata ya rabashakashakasha yakarabakashakasha.
Takasa mioyo ya watoto wako. Takasa mioyo ya watoto wako wa mji wa makimbilio.
Yesu tuoshe, tusafishe kabisa Mungu, tunanyenyekea mbele zako Yesu.
Maana Mungu tumekukimbilia wewe uliye mwamba. Tumekukimbilia wewe Mungu, usituache.
Rabasha shakarabasha
Usimwache hata mmoja Mungu. Baba mwenye nguvu, pigana nao wanaopigana nasi.
rabashekera, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Pigana vita dhidi ya watoto wako, watu wanaopigana vita na watoto wako.
kwa jina la Yesu Kristo, katika
Katika jina la Yesu. Neno lako ni amina, neno lako ni kweli, ya kwamba vita si vyetu, vita ni vyako Bwana.
shaka,
Yesu, pigana vita dhidi ya maadui zetu. Watakaoona hasira juu yetu Baba, wakatayarishwe, wakaangamizwe, wakateketezwe Baba, wakawe si kitu mbele yetu, sawa sawa na neno lako Mungu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa laana, ondoa mikosi, ondoa uharibifu aina yote katikati ya watoto wa mji wa makimbilio.
Shakarabash, shakarabash,
Katie kwao wanaowachukia, kayatie kwao wanaowataabisha, katie kwao wanaowachukia bila sababu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, asante kwa uzima huu, asante kwa neema hii ambayo umeachilia kwetu.
Asante Yesu.
Baba, sifa na utukufu tunakurudishia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen, amen, amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Amen, amen, amen. Baba Mungu tunakubariki, Baba Mungu tunakuinua. Asante kwa wakati mzuri wa baraka ambao Mungu tulikuwa pamoja na wewe Baba, ukituhudumia Baba, ukituponya Baba, ukitubariki Baba, ukituinua kutoka katika viwango kwenda viwango vingine.
Asante kwa sababu Mungu umetupa moyo mkuu, umetupa moyo ulio hodari ya kwamba Mungu tusiogope vitisho vya aina yoyote, kwa sababu wewe ulio Bwana wetu, Bwana wa vita, upo kutupigania. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Mungu amefanyika baraka siku ya leo katika nyumba yako. Asante kwa watoto wako wa mji wa makimbilio. Baba yangu na Mungu wangu, umetujaza kwa moyo wa ushujaa, umetujaza kwa moyo wa hodari, umetujaza Bwana kwa moyo wa kuwa tayari kupambana na chochote kitakachokuja mbele yetu, kwa kukutazama wewe Mungu, wala sio kwa kutumia akili zetu wala kuzitumaini akili zetu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ndoka na watoto wako mahali hapa wanapopumzika kwa muda mchache. Yesu Kristo Nazareti, uwe pamoja nao. Waendelee kukutafakari wewe Bwana, waendelee kuangalia Bwana yale ambayo Mungu umewatendea siku zilizopita, ili waweze kulinganisha na pito na majaribu yanayokuja leo. Bwana, pale watakapoona kwamba haya ni madogo, Baba, ndipo imani zao ziinuke, wajue ya kwamba Bwana hujabadilika, wewe ndio yule jana, leo na hata milele, hujabadilika na utakaa ubadilike, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Mungu wa mbinguni na akubariki. Ni wakati wa mapumziko sasa, kwenda kupumzika.